Alhamdulillah, alhamdulillah lam yazal aliya wa lam yazal fi ulahu samiya, qitratu min bahri judihi tamla'u al-ardha riya, wa nadratu min 'ayni ridahu taj'alu al-kafir waliya. Aljannatu liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyya, والنار لمن عصاه ولو كان سيدا قريشيا. أنزل على عبده ونبيه ومصطفاه قولا بهيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نشهده أنه يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، نشهده أنه تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وبارك على محمد وآل محمد. عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله، وأحثكم وإياي على طاعته ورسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم يا رب. أيها السادة النجباء والأماثل الأعزاء، أما موضوعنا في خطبتنا اليوم، أما موضوع ambao tutapenda kukumbushana katika khutba yetu ya leo ni upi ubora wa kuacha athari njema baada ya kuondoka kwako hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah azza wa jal, hakuna chochote ambacho kinachopita katika amali tunazozifanya hapa duniani, na katika fadhila zake na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzidi kutuandikia ujira juu ya yale matendo mema ambayo tuliyoyaacha hapa duniani, athari njema tulizoziacha baada ya kuondoka kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutukusanyia athari kama zile, akatuwekea katika mizani ya hasanati zetu. Hii ni katika rahma kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia nao sisi kama waja wake. Ibadallah, likulli insanin wujudun wa athar, wa wujuduhu la yughni an atharihi, walakinna atharahu yadullu ala qimati wujudihi. Kila mwanadamu Ana athari ambayo anayoiacha katika hii dunia. Uwepo wako katika hii dunia, ikiwa baada ya kuondoka hakuna athari yoyote njema ambayo utakumbukwa nayo, basi fawujudika wa adamika sawa, kupatikaniwa kwako na kukosekaniwa ni sawasawa. Hishma na qima ya mwanadamu ni ile athari anayoiacha baada ya kuondoka kwake. Adhimul himma, ile himma ambayo yatakikaniwa iwepo juu ya kila moyo wa mu'min, ni athari gani ambayo atakayoiacha baada ya kuondoka kwake. Almu'min la yaqna bimal'i awqatahu bit-ta'at, mu'min hautosheki moyo wake kwa kuujaza wakati wake juu ya toa ya Allah azza wa jalla. Wa innama yufakkir, na hakika yuwafikiria vipi utakuwa ule wema alokuwa akiufanya baada wafatihi, baada ya kuondoka kwake. Wa innama yufakkir kaifa takunu hasanatuhu baada wafatihi, vipi utakuwa ule wema wake baada ya kuondoka kwake. Je, ni mja ambaye akiondoka wanadamu, wanyama, miti na hii jamii yote kwa jumla iliyotuzunguka itakuwa ni yenye kufurahika na kustarehe kwa kuondoka kwake, kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma marrat alayhi janaza, lilipopita jeneza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam mustarihun wa mustarahun minhu. Faqila, wakasema wale masahaba waliokuwa pambizoni mwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mal mustarih wa mal mustarahu minhu, nini tafsiri ya hiyo mustarih na mustarahu minhu? Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, amma al-mustarih fahuwa al-abdu al-mu'min, huyu mustarih ni huyu mja ambaye ni mu'min, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillahi azza wa jalla. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Yuaenda kustarehe baada ya kuepukana na shida za kidunia. Wa amma almustarahu minhu, na huyu mustarah huwa al-abdu al-fajir yastarihu minhu al-ibad wal-bilad wash-shajar wad-dawab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa huyu mustarah ni mja ambaye watastarehe wanadamu, watastarehe wanyama, watastarehe miti, watastarehe wanadamu wote kwa jumla kwa kuondoka kwake. Yani ni mja ambaye hakuna jema lolote aliloliacha baada ya kuondoka. Wacha kwa kuzungumziwa mema aliyoyafanya, hata yale ambayo ni chembe mithqala dharratin ya kukumbukwa nayo hakuna, wakakosekaniwa hata wakumlilia katika hii dunia. Na leo yamepatikaniwa haya katika ulimwengu wetu. Leo yoondoka mtu katika dunia hii, subhanallah, watafutwa watu mpaka ambao yani wanakodishwa kwa ajili ya kuja kumlilia yule maiti. Kile kilio pia wenye kulia hakipatikaniwi mpaka kutakapoongezwa darahi, yani wanalia kulingana na ile kiwango cha ile pesa alichopatiwa mtu. Wanauliza, vipi hiyo inatosha? La, unaongezwa tena, kwa sababu hakuna wema anaokukumbukwa nao, basi pesa zinaongezwa tena, kilio ndio watu wakaitikia. Hakuna jema lolote alilolifanya. Ndugu zangu Waislamu, kuondoka kwako katika hii dunia ni haki yako kuliliwa na vingi sana katika ulimwengu kama huu.
Tosheka tu hii ardhi ambao unaoisujudia kila siku vipindi vitano, yapaswa iwe ni yenye kukulilia kwa kuondokewa na bapa lako la uso ambalo ukilisujudia sehemu kama hii, fi kulli yawmin khamsa marrat. Al-Imamu Ali asema idha mata al-insanu baka alayhi mawdhi'an, mtu zama anapoondoka kuna sehemu mbili za mlilia. Moja katika sehemu inomlilia ni hii mawdhi'u sujud, ni hii sehemu unaosujudu. Na ushahidi wa kwamba hizi mbingu na ardhi za mlilia mwanadamu ni neno lake Allah Azza wa Jalla aliposema, fama bakat alayhim as-samau wal ard wama kanu mundharin, na hawakuwa ni wenye kuliliwa na mbingu na ardhi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna athari yoyote njema walioiacha katika ardhi kama hii. Kinyume chake, naqidhul mutasawi ulamaul mantiq watuambia, ina maana ikiwa hawa hawakuwa na wenye kitakachowalilia, tafsiri yake kinyume chake ina maana wapo wale ambao watakaoondoka katika hii dunia na watakuwa ni wenye kuliliwa na sehemu kama hizi. Lianna la ashhada yawma alqiyamati kathiratun, kwa sababu venye kumtolea ushuhuda mwanadamu siku ya kiyama ni vingi, mojawapo ikiwa ni hii ardhi anayoitembelea kila siku. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Hii nafsi tu mwanadamu yenyewe itakuwa ni yenye kumtolea ushuhuda. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alayka alyawma hasiba. Kafa binafsik, yatosha hii nafsi yako yenyewe ni yenye kukutolea ushahidi. Hata hizi ngozi, hii ngozi mwanadamu anaotembea nao katika mwili wake, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wan nabii sallallahu alayhi wasallam yashhad lana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni shahidi kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi atakutolea ushahidi yauma alqiyama juu ya juhudi hii tuliokuwa nayo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Law bu'itha an-nabi sallallahu alayhi wasallam al'an, law Mtume sallallahu alayhi wasallam atafufuliwa hivi sasa, waraa juhdaka fi ddin la ahabbaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiona juhudi yako hii uliokuwa nayo katika hii dini, atakupenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Law sami'a kalamak, lau Mtume atasikia maneno yako, hina tatakallam ma'a nnas, vipi unaamiliana na watu. Lau raa madhharak, lau Mtume ataiona madhhari yako, namna unavyojiweka, kaifa tattabi'u sunnatahu, vipi wafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo mtu unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivi, Mtume amekataza hili, Mtume ameamrisha hili, anaketi anafikiria, kisha anakuambia na wewe waonaje? Baada ya kuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelikataza, hili ameliamrisha, bado unabaki ukiuliza na wewe unaonaje? Athari gani ambayo twaiacha katika hii dini? Juhudi gani ambayo tuliokuwa nayo sisi katika hii dini? Khitabu ambayo Allah Azza wa Jalla ametukhutubia katika Al-Qur'anul Karim ni khitabu ambayo ni baini wa bainak wa baina ahlina, na baina ya ahli waliopo katika majumba yetu. Allah Azza wa Jalla yaqul ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Lakini kikubwa zaidi utakachokishtakia na ugomvi mkubwa zaidi utakaonunua katika nyumba yako baada ya leo yaum aljumaa ukirudi, ni pale utakapoikuta chakula ama pilau imezidi chumvi. Wala usitake kujua kwamba swala imeswaliwa ama bado. Lakini kazi hii ilifanywa na mdudu chungu kuokoa chungu wenzake, ikaachwa athar na chungu kama yule ikanukuliwa katika Al-Qur'anul Karim. Hatta idha ataw ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tena angalia athari ya kalam, athari ya maneno mazuri, kalam tayyib aliyoyaacha mdudu chungu yule kuwahutubia chungu wenzake juu ya Suleiman. Hajawaambia la yaqtulannakum Suleiman, la yahtimannakum. Tena si wahum mutakabbirun, wahum la yashurun, na wao hawajui kwa sababu sisi chungu ni wadogo. Athari ile aliyoiacha chungu Allah azza wa jalla akaisajili katika Al-Qur'anul Karim, kuwaokoa chungu wenzake na jeshi la Suleiman. Vipi wewe umewaokoa familia yako? Watafaqada at-tayr faqala maliya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Msome Suleiman na Hudhud, athar aliyoiacha Hudhud katika Al-Qur'anul Karim, kufanya juhudi juu ya kuwaokoa watu katika dhalal ya kusujudia nini? Ash-shams, juu ya kulisujudia jua, watu wa Saba kina Balqis. Athari aliyoiacha Hudhud kwa watu wa Saba ikawa ni sababu ya wao kutoka katika dhalal. Watafaqada at-tayr faqala ma liya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Hapa Suleiman atufundisha ili uwe mzazi bora na mwenye kuacha athari njema katika familia yako, lazima unapoingia katika nyumba yako uwe ni mwenye kuikagua nyumba ile na kukagua watoto wako namna gani siku yao imewapitikia katika maisha yao, vipi masomo yao yalivyokuwa. Leo baba ataingia ndani ya nyumba asina kutaka kujali mtoto wake kipi kinachomshughulisha ama ni fikra gani ambayo inamuumiza katika kichwa chake. Madamu ameshaingia, deal zake zote leo zimekuwa successful, anaona kwamba yuko katika saada, yuko katika happiness. Yeye hajali, anaingia na kupanda kitanda na kulala, na subuhi atakuwa wa kwanza kutoka katika nyumba. Lakini Suleiman atupigia mfano kando na wale kina Bal'atum bin Ba'ura, wale majeshi wakubwa, namna ya kulikagua lile jeshi lake Suleiman, lakini yuwajaribu kupeleleza na kufuatilia hata yule at-tayr. Watafaqada at-tayr, aangalia, je, kuko sawa katika himaya yangu? Malia la ara al-hudhud, hapa mbona simuoni hudhud, yuko wapi? Malia la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Si masala na kuuliza peke yake na kwenda, la, bisultanin mubin, lazima anipatie maelezo yaliyonyooka. Na hii ni hali ya tufundisha, sio katika familia, mpaka katika biashara zetu. Lazima kuwe na ufuatiliziaji. Vipi mali imepotea? Vipi imeharibika? Vipi imekuwa? La yaatiyanni bisultanin mubin. Famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay' walaha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams min duni llah. Angalia uwekevu wa Hudhud kueleza ile habari mzima, si kuja na kusema tu kwamba nimewapata wanasujudia shams. Wajadtu mra'atan, maelezo yaliyonyooka, kila kitu hatua baada ya hatua.
Na hivi ndivyo yatakikaniwa. Tusichukue kilele cha maelezo tu peke yake tukatosheka. Yatufundisha mpaka mfumo mzima wa maisha yetu na biashara zetu. Vipi ilikuwa, alafu kukaendaje, baada ya hapo kulikuwaje? Ndivyo Hudhud alivyokuwa akieleza, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim. Kisha wajadtuha, mahallu shahid hapa sasa ndo ana underline, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah. Ni athari gani ambayo tuiwacha katika dunia yetu? Ni juhudi gani ambayo tumeifanya katika hii dini yetu? Ndugu zangu Waislamu, haijalishi juu ya nafasi ndogo uliokuwa nayo, haijalishi juu ya kipato kidogo ulichokuwa nacho, haijalishi juu ya umri mdogo mchache uliokuwa nao, Allah anachoangalia ni ahsanu amala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, mush aktharu amala, ahsanu amala. Msome Saad bin Muadh. Saad bin Muadh ihtazza lahu arshu rrahmani limauti Saad bin Muadh. Arshi ya Allah azza wa jalla ilitingishika kwa kufa Saad bin Muadh. Atadri limadha ya akhi alhabib allabib? Wajua kwa sababu gani? Saad ndiyo sababu ya kuslimu hili kabila la Aus Bani Abdul Ashhal. Yeye ndio ilikuwa sababu ya kuslimu kile kitongoji kizima cha Bani Abdul Ashhal. Umri alioishi Saad bin Muadh katika Uislamu ni miaka 6, ulama wa tarikh wanatuambia. Miaka 6 peke yake ndiyo aliotumikia Uislamu wake. Alislimu akiwa na miaka 30. Akafanya da'wa ndani ya miaka 6. Akifariki kuondoka katika hii dunia amekufa na miaka 36. Limauti Saad bin Muadh ihtazza arshu rahman wa nazalu 70,000 malakin liyushayyi'u janazatahu, na wakateremka malaika 70 kulisindikiza jeneza la Saad bin Muadh. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba zake, fa uhdiya lahu jubbatun sundusin min hariri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatiwa juba ambayo kitambara chake ni cha hariri. Fataajabu, wakastaajabu wale masahaba waliokuwa pambizoni mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuipokea nguo ya harir, lianna an-nabii sallallahu alaihi wasallam kana yanha min harir, ilikuwa akikataza Mtume juu ya kuvaa nguo ya harir. Wakastaajabu sana wale masahaba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha shauq na ramaka na dhauqi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya athari aliyoiacha Saad bin Muadh, Mtume yuaipokea ile nguo ya hariri huku akisema la manadilu Saad bin Muadh fil jannati ahsan min hadha, kitambara cha mikono anachojifutia nacho Saad bin Muadh katika janna ahsan min hadha, ni kizuri na ni bora zaidi hata kuliko hii nguo mnaoipendeza katika macho yenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika kabri kumzika Saad bin Muadh, alionekaniwa anatoka wakad balla lihyatahu, na ndevu zake zimetota kwa mtiririko wa machozi. Faqila ya Rasulullah atabki, walia baada ya yote yale uliotueleza juu ya Saad kuwa wameteremka malaika 70, wahtazza arshu rahman, imetingisha arshi ya Allah kifo cha Saad bin Muadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lilqabri dhaghatun law naja minha ahad la naja minha Saad bin Muadh, hakika katika kabri kuna kubanwa. Lau leo kabri ingelisalimu kumwachilia huru mtu, ingelimwacha Saad bin Muadh. Ahibati fillah, ikiwa Saad bin Muadh amepata ule mbabaiko na mshtuko wa kabri pamoja na athari hii aliyoiacha, mimi na wewe ni nani ndugu yangu Muislamu?
Kun kalghaith, tuwe kama mawingu. Ulama watupigia mfano, wanasema tuwe kama mawingu. Idha aqbala stabshara bihi nnas, mawingu yanapotanda ya mvua watu wanayatolea bishara. Wa idha hatta nafa'uhum, na ile mvua inapotirizika inawanufaisha watu. Wa idha rahila dhalla atharuhu, na inapoondoka mvua athari yake inabaki kwa mazao na mimea. Wa idha ghaba shtaka alayhi nnas, na mvua inapokosekaniwa watu wanakuwa na matamanio na hamu wakati gani itanyesha. Usiwe mtu ambaye ukihudhuria pahali hujasema chochote tayari watu nyuso washazinamisha chini, wanasema kushaharibika kila kitu. Watu tayari washasema hili jambo lingeliisha salama lau fulani asingelikuwa. Kwa uwepo wa fulani na athari yake kwenye kikao hichi, basi tulijua tu mambo hayatakwenda sawa. Uwe ni mja ambaye ukikosekaniwa baada ya suluhu kupatikaniwa, watu waseme lau angelikuwa fulani, wala hizi dakika zote zisingelienda hapa. Kwa uwepo wa fulani katika jambo hili, basi ni kama kufumba na kufumbua. Uwe ni mtu ambao watu wakubashiria mema kila pahali. Unapozungumza lazima uache athari katika nyoyo za watu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kufaulu da'wa yake na risala yake juu ya masahaba zake ilikuwa akiwafundisha kwa uslubu wa mahaba na ikram. Mtume anamwambia Muadh, wallahi inni uhibbuk fala tada'anna inda fi dubri kulli salati almaktuba an taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibada. Anamfundisha dua, lakini kitu gani ametanguliza? Wallahi inni uhibbuk, kwanza mimi nakupenda. Athari njema anazoziacha katika nyoyo za watu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ni athari gani njema unaoiacha katika jamii iliyokuzunguka? Ni wema gani ambao tutakukumbuka nao baada ya kuondoka kwako? Aya abdun kam yaraka Allahu asiyan harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allah walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law anna al-insan lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasiya wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayran fi man kana lillahi asiya law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Qulu astaghfiru.